Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 5 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema utata wa uraia, bosi masumbwi ya kulipwa. Na habari nyingine nasema Kisu anika siri ya mafanikio Gor Mahia, siri ya Saidi Mwamba kuitwa Kizota. Basi kuijua nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Idris Sultan azidi kusota polisi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima Alhamisi ya leo. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima, lenye likipambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga Azam mgusa wa ligi kuu. Ligi michuano hiyo ilisimama Machi 17 kuzuia tatizo la corona. 6 wakutwa na corona Uingereza. Na habari nyingine nasema Mzamiru kurudisha heshima. Habari nyingine nasema Ronaldo furaha tele na Mahadhi kurejea dimbani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Manyika akumbuka anasa zilivyomtawala Simba. Ni golikipa Manyika Junior akikumbuka anasa zilivyokuwa zimemtawala wakati akiwa kule Msimbazi. Mashabiki Yanga wamtesa Nchimbi. Na habari nyingine nasema Climax yaonyesha ufundi kwenye Maya. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema utajiri waanza kunukia Yanga, wanachama waambiwa wataendelea kuimiliki klabu licha ya mfumo wa uendeshaji. Rose ampeleka Pochettino United. Na habari nyingine nasema Kagere kubadili mfumo Simba. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba mgusa wa kuanza ligi kuu. Liverpool waanza mazoezi kimtindo. Na habari nyingine nasema Kubrat Pulev amuonye Anthony Joshua. Katwila asema TPLB itoe wiki 3 kujiandaa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ni Katwila akitaka bodi ya ligi kuu kutoa wiki 3 kwa timu kujiandaa. Watford Burnley zaathirika na corona. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo Alhamis tarehe 21 mwezi wa 5 2020. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mapya yaibuka kujiuzuru uraia wa Joe Anea. BMT TPBO PST wafunguka. Simba wawaandalia surprise mashabiki. Ni hapo siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 5 kuna surprise babu kubwa, tusubiri mishale ile ya saa 7 kamili mchana. TRSA wafuta mashindano ya vijana ya kabadi. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema serikali yataja mabilioni inayochunguza AFCON Under 17. Na wajumbe TPBRC watofautiana mrithi wa Anea. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kwa hawa Simba Yanga watazichapa, nguvu ya pesa umafia tu. The Don matajiri watikisa soka la Bongo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 8 hadi wa 13. Shishimbi asema hizi klabu zinaendeshwa kwa hasara tu. Evander versus Tyson katika msimu wa 3 wakipambana tena katika pambano lisilo la ubingwa. Yanga iache ujanja ujanja. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema PCCB yachunguza upigaji wa bilioni 3.8. Mbongo wasema tumehoji watano, wapo wengi. Na habari nyingine nasema Molinga asema jamani, tizi hili zile bao 15 zipo safi.
Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na kuchana gazeti hilo basi, gazeti Bingwa lenyewe na pambo na habari kubwa inasema Simba Kishindo kufanya surprise ya nguvu Jumamosi, muda ni ule ule, uwanja wa Bunju utaupenda, sanitizer, sabuni, maji ya kumwaga. Ndemla mchafua bosi wake na Yanga kwazidi kunoga. Asante Kwasi huyo Jangwani atamba kuwapa raha mashabiki. Striker aliyetesa Simba naye mambo safi, ajiandaa kuvaa uzi wa njano kijani. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema watumia sura ya Salah kuiba. Habari kamili kutoka ukurasa wa 15. Na Fury Wilder watafutiwa nchi wasichape tena. Madai upendeleo ngono Miss Tanzania sehemu ya pili, ikiwa ni makala. Mtanzania akerwa kutakiwa EPL. Kinamna gani tena unatakiwa EPL mnakerwa? Basi hilo ni gazeti Bingwa. Kuweza kujua kwa undani zaidi soma katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 5 2020. Na gazeti Sport Extra lenyewe na pambo na habari kubwa inayosema Ismail atua na striker mzungu alikuwa naye Sauzi, asisitiza ataisaidia Yanga. Wawa akubali yaishi Simba. Vipi tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema 6 wakutwa na corona Premier ni huko Uingereza. Sheva asema ligi kuu bado ikirudi ni mimi na nyavu tu. Na habari nyingine nasema Niyonzima asema akitoa Sarpong tu mmekwisha. Yondani ana hasira balaa, sio mchezo. Basi ni gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa, na hapa kukiwa na top 5 ila ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba Sports Club anaongoza akifuatiwa na Azam FC pointi 54, Yanga Sports Club pointi 51 nafasi ya tatu, nafasi ya nne wapo Namungo FC na nafasi ya tano wapo Coastal Union. Kinara wa mabao hadi sasa ni Meddie Kagere akiwa ameingia nyavuni mara 19. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa 5 2020. Kabla ya kuondoka, basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ambapo ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa amekutana na rafiki yake, rafiki yake anamwambiaje? Aise, kumbe rafiki yako amevuta jiko. Mzee Baba anasema, sema kweli. Basi jamaa anaendelea anasema, ndio, jana mapema tu watu tumepiga mpunga. Jamaa akasema, we. Sasa mzee Baba anamuuliza, ilikuwa la gesi au la kutumia mkaa? Jamaa anasema, wewe wa wapi? Wa wapi wewe? Basi na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata ikiwa katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wakudata bwana hapa amekutana na mwanamke. Mwanamke anamwambiaje? Si ulisema unipendi wewe? Wakudata anasema ndio. Mwanamke anaendelea kumuuliza, kitu gani kimekuleta kwangu? Wakudata anajibu anasema miguu. Majibu yake mafupi mafupi lakini ya kukera. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamis tarehe 21 mwezi wa 5 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, bila kusahau makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.